Konde Boy Harmonize mwezi huu wa saba ametangaza kurudisha kwa jamii, giving back to the community. Ameshare kwenye page yake ya Instagram. Sehemu ya kwanza aliandika giving back July, akaweka emoji ya love. Sehemu ya pili ameandika July mwezi wa kunyanyuana, bila nyinyi hakuna Konde Boy, so July tunagawana umaskini. So sijui anapanga kufanya nini ama kuwasaidiaje watu. Nakumbuka kuna kipindi pia alisema kwamba ataweka utaratibu wa kuwasaidia wanawake ambao wamekuwa na uhitaji, it's either mitaji na vitu kama hivyo, kwa sababu pale nyumbani kwake wamekuwa wakimsubiri akiwa anatoka kwenda kwenye mishemishe zake, wanajipanga pale kumuomba na vitu kama hivyo. Amekuwa akiwasaidia pia mwenyewe kuwapatia. Kuna kipindi anawagawia elfu kumi kumi. Kwa hiyo akasema kwamba na aliahidi ataweka huo utaratibu. Sijui hiyo plani iliishia wapi, ila sasa hivi ametangaza kwamba mwezi huu wa saba ana huo mkakati wa kurudisha kwenye jamii, kuwasaidia wale ambao hawana uwezo, kwa sababu anasema bila wao hakuna yeye, au sio? So I don't know, so far haijawekwa wazi, lakini hicho ndicho ambacho Konde Boy amesema anapanga kukifanya mwezi huu wa saba, mwezi ambao utakuwa ni wa kurudisha kwa jamii. Na ni wasanii wengi wamekuwa wakifanya hivi mara kadhaa. Ikitokea labda kuna jambo fulani wanaamua kujitolea ama kufanya vitu kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii ambayo imekuwa ikiwasupport siku zote. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, lakini nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and